BMG pamoja daima.
Nashauri jina la wilaya mpya iitwe Isangijo kwa kumbukumbu za watemi wakati kule wanakwenda Usangijo walikuwa wanakutana pale, lakini tukisema vijana makumbusho tu ya kawaida ya Wasukuma. Watemi wa zamani walikuwa wanakutana Isangijo. Kwa hiyo hiyo wilaya ya wapi? Ya Isangijo. Si mbaya kuiita wilaya ya Kisesa kama mnavyosema nani, lakini hiyo nani kale kanani ka history ka kwa watemi kukutana, tuwape tukape hiyo nani nafasi. Kwa mtazamo wa kurekebisha hii mipaka, tuna umuhimu wa kuangalia kwamba eneo tunaloliweka litakuwa na uchumi wa kutosha katika mazingira yake. Mapendekezo sisi tuliyoyaweka kule tulitofautiana. Sisi tulitaka kwamba mpaka uje mpaka wapi? Uje Ngashe. Cha msingi ni kwamba, cha kwanza ni kwamba ikija Ngashe, kwanza tutagawana vituo vya afya. Cha pili, ile wilaya itaitwa ni wilaya ya utalii. Wanaliako anayecheza ngoma za Kisukuma na Bujora ambayo kuna makumbusho na Kagera ambako vile vile kuna makumbusho, ukijumuisha yote hii inakuwa ni wilaya ya nani? Ya utalii.
Tuache tubadilishe jina, badala ya kuitwa wilaya ya Kisesa iitwe wilaya ya Bujora, kwa sababu nyingi za msingi, na nyinyi mnafahamu tunalo eneo letu maarufu sana la Bujora ambalo limekuwa eneo la kiutamaduni na limekuwa na shughuli nyingi. Na Mheshimiwa Rais kwenye ziara yake ya kwanza alipopita alilitaja eneo lile chini ya Mheshimiwa Kiswaga na akaelekeza ijengwe barabara ya lami ambayo sina shaka itakuwa imeshakamilika. Kwa hiyo ni eneo muhimu, bado linayo sifa la kubeba jina la wilaya.
Kwa hiyo nilikuwa nashauri ili tuendelee kukuza, tuchukue Bujora badala ya jina la Kisesa. Tunashauri hivyo, na sisi hii tulisema kule, tuliongeza japokuwa halijaapia hapo, tulishauri kuhusu jina. Kama limeapia tunashukuru liwe Bujora. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ikiwa Bujora itakuwa vizuri, lakini pia kwa sababu kuna jimbo la Kisesa katika mkoa mwingine, hata kuondoa tu ule mkanganyiko kwamba kuna jimbo la Kisesa si wilaya ya Kisesa, ni vizuri tukafikiria kuwa jimbo liitwe Bujora badala ya Kisesa. Nilikuwa nashauri hivyo mwenyekiti.
Kata zilizopendekezwa na mkoa kama elekezo ilivyotoka mwanzo zilikuwa ni kata za Nyamhongolo, Kayenze na Sangabuye. Katika kata ya Kayenze kwa takwimu leo, kisiwa cha Bezi peke yake kilisema kiko sahihi kwenda kuungana na wilaya ya Kisesa. Hakikuwa pia hapa, lakini kwa document zetu ambazo kupitia manispaa imeandikwa katika sura hiyo. Ikawa ni kikubwa, naomba tusidanganye.
Mapendekezo ya mkoa yalikuwa yamechukua tarafa ya Sanjo, wakaacha kata moja, wakaenda tena tarafa ya Kahangala wakachukua kata moja.
Oye.
Sisi tukasema tarafa ya Kahangala ibaki, tarafa ya Sanjo ije. Ndivyo tulivyokubaliana kwenye DCC na baraza la madiwani. Kwa hiyo ushauri wetu, hata kama kumekosewa typing error,
Sasa mimi nawashauri sasa hivi mzungumze kama mapendekezo yaliyotoka kwenye RCC. Yaani si tuyachukue kama mjadala wa
sasa mjadala wa RCC, tarafa ya Sanjo ilivyo ndio ije kuunda wilaya mpya.
Sawa.
Kwa mapendekezo ya mkoa, maana yake tunaenda kukosa maeneo ya huduma za kijamii, na kwa hiyo itawalazimu wakazi wa manispaa ya Ilemela kwenda kuzika kwenye wilaya mpya itakayoanzishwa, kitu ambacho itakuwa ni pia ni gharama kubwa za maisha ya wananchi.
Tunapoanzisha wilaya kama hizi mpya, changamoto zake tunahitaji wakurugenzi wenye uzoefu kama Wanga hivi. Kwa hiyo wakati anazungumza ajue makaburi hayo aliyosema. Tunataka watu wazoefu kama Wanga hivi.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunaomba kwamba maeneo mapendekezo ya baraza la madiwani la halmashauri ya manispaa ya Ilemela ibakize kata ya Nyamhongolo kwa kiwango ilichopendekeza kichukuliwe, na haya maeneo mengine yaweze kubaki isipokuwa kata ya Kayenze tunakubali kwamba iweze kwenda. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tunapata michango ya DCC ya Nyamagana, Ilemela, Magu, Misungwi watakuja kuchangia, lakini hakuna mtu anayetetea wilaya mpya tunayotaka kuunda. Mimi ningeomba Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ndio mtetezi wa wilaya mpya, kwa sababu inaonekana kila wilaya Kila wilaya inatoa kata ambazo hazina uchumi, inapeleka kuunda wilaya mpya. Uchumi wanataka wabaki nayo, sema ambako hakuna uchumi, sogeza kwenye wilaya mpya. Mimi ningeomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kikao hiki cha RCC kiangalie kwamba kigezo cha kuanzisha halmashauri mpya inasema imeonyesha uwezo wa kujitegemea kwa 75%. Kwa mimi ningeomba Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ndio uwe msimamizi wa wilaya mpya ya Bujora au Kisesa, uitetee ili ipate kata ambazo zinaunda wilaya mpya ambayo itakuwa na sifa ya kuwa wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, asante sana.
Wilaya ya Misungwi kwa mapendekezo ya mkoa kulikuwa na kata nne ambazo zilikuwa zinapendekezwa: kata ya Idetemya, kata ya Usagara, kata ya Fela na kata ya Kanyerere. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukipitia muhtasari ya kata hizo zote nne, wao wamekubali kata hizo ziende wilaya mpya ya Kisesa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na ukweli kwamba kata hizo ikiwemo kata ya Usagara na Idetemya ndo ambayo wilaya ya Misungwi kwa kiasi fulani zaidi ya 42% walikuwa ni wachangiaji wa pato la wilaya, lakini vikao vya DCC, vikao vya baraza la madiwani wamebariki. Lakini sio hivyo tu Mheshimiwa Mwenyekiti, na hata mwenyekiti wa halmashauri na wenyewe unagawiwa kwenda Kisesa, kwa maana ya kwamba mimi mwenyekiti wa halmashauri ni diwani wa kata ya Usagara, najua mabadiliko haya yananipotezea mwenyekiti. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilitamani kuomba kama mjumbe wa RCC, nimekutana na mapendekezo mapya hapa. Kata nne za wilaya ya Misungwi hakuna kikao cha ODC kilichojadili kwamba wala haikuja ajenda ya kwenda Nyamagana. Tafsiri yake ni waombe sana Nyamagana kwa uzalendo walionao kutupenda, sisi hatuwapendi. Kwa sababu wananchi wa Misungwi kata nne hawajaambiwa kwamba wajadili waende Nyamagana au Kisesa. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Mwenyekiti kama mjumbe wa RCC kwamba na mimi isemekane tu kwamba sijapokea mapendekezo ya wilaya Nyamagana kwamba Usagara ije Nyamagana, sisi tumelizia kwenda Kisesa. Mheshimiwa Mwenyekiti, makao makuu ya wilaya tumekubali, tumelizia kwamba tukaunde wilaya mpya ya Kisesa. Jimbo la uchaguzi liitwe Usagara kama hiyo pendekezo mkoa, na manispaa iitwe ya Kisesa, na makao yake mapendekezo yawe Bujingwa, wakizingatia kwenye vikao vyote hivyo vya ODC wamezingatia kwamba ukiwaleta Bujingwa, moja ni katikati kijiografia, wale wenzetu wa Magu watakuwa ni maeneo majirani, lakini pia kiuchumi tu eneo hilo liko wazi, halina majengo, kwa maana ya kwamba hatutapata gharama kubwa ya kuchangia kwenye kuanzisha wilaya mpya. Kwa mjumbe kama mjumbe wa RCC, naomba nitoe mapendekezo kwamba makao makuu ya wilaya hai yawe kwenye kata ya Fela, kijiji cha Bujingwa. Asante sana.
Wakati wanaanzisha Ilemela hapakuwa na stendi, wakajenga stendi ya Busuruga na hatimaye wamejenga stendi kubwa ya mfano kwenye mkoa wa Mwanza. Haitokuwepo stendi kubwa kama hiyo. Waliwahi kupata mgogoro Lokostemo, ambapo mwenyekiti wa Misungwi anasema na hajui tu Lokostemo kwa ajili ya jiji na Ilemela wanagawana mapato mpaka leo. Mimi najua waligombana kwamba inakuwaje sisi tujenge eneo lote mchukue na tumejenga sie. Kwa wakabaki wanagawana mapato. Kwa upande wa eneo la kimkakati la ukusanyaji wa mapato, upande wa stendi kama ndio italeta shida, ikionekana ile stendi inataka kwenda Kisesa, wagawane mapato ili tuwaache salama kama tulivyofanya Lokostemo na wakabaki salama. Lakini pia ukiangalia mipaka ya Nyamagana na Ilemela, mipaka ilivyokatwakatwa, mkuu wa mkoa, sijui kama unaielewa vizuri. Ukienda pale wameingia paka kule karibia na Kilimahewa wanaita ni Nyamagana. Ukija huku mpaka hapa Nela wanaita Nyamagana. Lakini ukiingia hapo ziwani mpaka hapa Nela wanaita Ilemela. Mipaka imekatwa kwa hivyo kwa sababu wanasiasa walitupa shida wakati ule, na mimi mwenyewe ni mwanasiasa. Kwa hiyo niseme wanaoleta shida kwenye mipaka huwa ni watawala wa kisiasa. Lakini watendaji nyinyi msiwe na shida. Wewe leo unaweza ukahamishiwa Kisesa ukaenda ukawa mkurugenzi pale. Aidha mkurugenzi wa Magu, usigombania na wewe eneo. Unaweza ukashangaa na kwenda kuanzisha pale Kisesa. Kwa nyinyi wataalamu, hebu bakini muwe tu free kwamba haya maeneo yanayotaka kuanzishwa, inawezekana mimi binafsi nikaenda kesho nikawa mkurugenzi wa pale.
Lazima tufike mahala tuwaze kama mkoa wa Mwanza, kwa sababu leo Mongella anaweza kaenda Katavi, mfano natoa mfano sasa kwa mkoa tu vile vile anaweza kwenda Katavi, lakini vile vile Wanga anayesema stendi ibaki anaweza kwenda Tandahimba.
Sasa kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Kwamba lazima tuzingatie jiografia ya Mwanza. Kwa hiyo mimi niombe tu niishie hapo mwenyekiti kwamba mimi binafsi napendekeza mapendekezo ya mkoa yachukuliwe kama yalivyo, kwa sababu yamezingatia jiografia, lakini pia waliowaza hawana maslahi na wilaya na mambo ya kiuchumi. Na kingine cha mwisho kinachotupa shida, kwa mfano stendi, mimi nishawahi kupendekeza hapa jambo moja kwamba stendi hizi za basi nchi nzima ingeanzishwa mamlaka ya stendi za mabasi, tusibaki halmashauri ambayo ndio migogoro tunayo kila siku. Kwa mfano hapo kwenye kiwanja cha ndege watu wa Nyamagana wanataka kuhangaika sababu kiwanja cha ndege kiko mamlaka nyingine. Lakini stendi watu wanang'ang'ania kwa sababu ni mamlaka za halmashauri. Sasa kwa sababu stendi zimeshakuwa nyingi, mji umekuwa, nchi imeshakuwa na maendeleo, ianzishwe mamlaka ya stendi nchi nzima ili tuondoe hii dhana. Asante mwenyekiti.
Kwa niombe sana kwamba tupitishe, ikiwezekana tukubaliane yale mapendekezo ya mkoa yapite kama yalivyo, lakini kwa lengo la kujenga nyingine a giant manispaa ambayo itakuja kuwa icon kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti tuweke hoja zingine, of course zipo. Sisi kama watumishi wa umma ambao tuko maeneo haya, sisi ni wapitaji, lakini tunaangalia Mwanza leo na kesho itakuwaje. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti nakushukuru sana sasa.
Mimi na uzoefu kidogo wa kugawa maeneo haya. Sijawahi kuona sehemu unagawa maeneo kuna ridhaa ya kila mgao ya 100%. Bahati mbaya sana, kwa sababu kuna interest nyingi sana. Unaweza kukuta mtu mwingine za kibiashara, mwingine za kisiasa, zingine kote huko. Kwa hiyo mimi nasema kama alivyosema DC hapa, tunapozungumza hapa tusiwe selfish kidogo. Zamani neno linaweza lisio zuri, la sivyo Sengerema naye alivyohesabu Chosa aliachia ziwa lote, umeelewa? Magu ilizaa Busega ikaiachia Pamba yote na ziwa na Serengeti. Kwa hiyo yani hapa tunapojadili tujadili wananchi na maendeleo na mustakabali, lakini ukijadili, yani mkuu wa mkoa akijadili akafikiria ataendelea kuwa mkuu wa mkoa miaka 20 ijayo, sio kweli.